Utajisikiaje nikikupa ofa bab kubwa? Ndiyo, ni ofa bab kubwa. Kati ya vile viwanja 500 na sasa vimebaki viwanja 70 tu.
No.
Njoo upate ofa bab kubwa itakayokufanya uokoe Tanzania shilingi 400,000.
2 wa
Baada ya kulipa 1,800,000 utalipa 1,400,000 tu.
ne
Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga.
2 ki
Kama unatokea Tandika, Gerezani au Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu.
ka ta du
Kutoka Vikindu mpaka kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo.
zo na
Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali. Vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu.
Jina langu ni Kombo Hamadi Yusuf, ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Wete. Siku ya tukio ilikuwa ni saa 11 na dakika 10, tulikuwa tunaanza kusali. Wakati tumo katika swala, ghafla alitokea mjamaa wa jina anaitwa Hassan Abdallah Hassan. Alipofika yeye alianza kumpiga panga kijana wetu ambaye tunamuita Profesa Gogo. Yeye huyu ni msanii maarufu. Na hapa tawini yeye ni katibu wa siasa na uenezi wa tawi. Profesa Gogo ni wa Chama cha Mapinduzi. Sasa baada ya kupigwa panga yule alianguka chini, alianguka nyuma ya imamu, ambayo imamu alikuwa ni sheha wa shehia hii ya Kangagani, ndugu Faki Omar Yusuf. Baada ya kumwangusha yule, yeye moja kwa moja alilenga kuja kwangu mimi, akanitupa panga la kwanza likanigonga kwenye kisogo, alafu likajinyosha kwenye mgongo, halikuniathiri. Lakini wakati huo huo yupo mwenzangu ndugu Bakari Ali Hassan. Baada ya kuona lile, yeye sasa akamkamata yule ili kuniponya mimi, katika kunilinda mimi. Kwa bahati akapata kunitupa la pili. La pili liliwahi kunipiga sehemu hapa. Alama iko hapa ambayo ilinipapura. Haikuingia ndani ya mwili, lakini liliweka alama. Sasa baada ya kuona amenikosa mimi, ikawa sasa yeye anamshughulikia nani yule ndugu Bakari Ali Hassan. Ikawa namtupa mapanga ndugu Bakari, Bakari anarudi nyuma, lakini kila anapotupa panga alikuwa anamsogelea mbele zaidi ili asipate ile panga lisiwe na nguvu zaidi. Kwa hivyo akampiga, akaendelea hivyo hivyo, akampiga mapanga matatu. Jirani yangu upande mwingine alikuweko mwalimu mmoja mzee, Mwalimu Faki Bakari. Yeye mimi nilikuwa sijui kwamba nimeumia, lakini kwanza nilimshughulikia yule mzee baada ya kuona kwamba kanzu yake imeroa damu. Nikamuuliza mwalimu, vipi, mbona kanzu yako ina damu? Akaniambia, na mimi nimepatikana kidogo, lakini hawakuniumiza sana. Basi tukatoka pale kwenda kumsaidia kutoa taarifa polisi. Tukapiga simu pale, tukapiga simu polisi Mchanga Mdogo. Baadaye tukatafuta gari hapa, ndugu yetu ndugu Mohamed Makame Isa akatuchukua, tukaenda moja kwa moja mpaka Mchanga Mdogo kwenye kituo cha polisi. Pale tukaenda tukatoa taarifa, tukachukuliwa maelezo, tukapata form zile PF3, tukaelekea hospitali Vitongoji. Kule ndio tulikwenda tukapata matibabu.
Mimi naitwa Mohamed Musa Seif, mkuu wa wilaya wa Wete. Kwa kweli mnamo tarehe 21 alfajiri katika msikiti wa kijiji cha Kangagani lilitokea tukio la mtu mmoja ambaye alikwenda pale alfajiri akaenda kufanya hujuma katika msikiti, na madhumuni yake makubwa hasa inasemekana ilikuwa ni kumshambulia sheha ambaye alikuwa ndio imamu katika msikiti huo, kwa sababu msikiti huo ulikuwa sheha wake ilikuwa ni imamu wa msikiti huo. Kwa hiyo katika laini ya nyuma huku kulikuwa kuna watu wamekaa, mmoja akiwa ni mwenyekiti wa CCM wilaya ya Wete ambaye alitaka kumshambulia, lakini kuna askari mmoja pale mstaafu wa polisi akazuia lile panga likamhujumu kwenye mkono wake, lakini Profesa Gogo naye alikuwa karibu, ndo akajeruhiwa ule upande ambao amepata yale majeraha. Sisi baada ya kupata taarifa hiyo tulifika Kangagani, tukaenda katika ile eneo kuangalia pamoja na vyombo husika vya ulinzi kuona hali halisi, na tukaenda katika nyumba Ya huyo mhujumiwa aliyofanya hujuma, tukakuta vitu vyote ambavyo vinatupa ushahidi kwamba huyo alikuwa ni kiongozi wa chama cha ACT, bendera, madaftari ya chama, madokumenti ya mikutano yao na mazime yao mbalimbali ambayo walikuwa wametoa jinsi ya hujuma ambazo wangetaka kuzifanya. Hayo yapo katika vyombo vya ulinzi na usalama. Hili ni tendo ambalo limefanywa kutokana na labda tuseme na maelekezo au tuseme pamoja kutokana na hizi jazba za viongozi wa vyama vya siasa. Maana siku moja nyuma kulikuwa na mkutano katika wilaya Wete katika kijiji cha Kungoni, wakasema watu wachukue mapanga, wachukue nini, wachukue nini. Hiyo asubuhi yake zikaanza X Shenge juu, na alfajiri yake yakaandikwa haya kwenye nyumba kati ya X. Sasa vitendo hivi kwa kweli vimeanza baada ya hizi kampeni za siasa ambazo mimi naziita kampeni za kizamani, kampeni za kishamba, kampeni hazina tija. Maana demokrasia ni kuzungumza yale ambayo wewe utataka kuyafanya kwa ajili ya watu na kwenda hatua mbele kubwa. Sio tena tutoke na mapanga, tutoke na majisu, tutoke, kwani vyama vya siasa vilivyoundwa watu walitoka na mapanga. Si serikali yenyewe ikaona wakati umefika tuunde vyama vya siasa kwa ajili ya kuleta maendeleo ya watu, sio kugawanya watu. Lakini viongozi wengine kwa kutokujisahau kwao wanatumia maneno ya jazba, halafu wanageuka wao wanasema chama kingine ndio kimefanya haya mambo, tena wanatoa maneno makali, maneno ya kashfa kuvikashifu vyama vingine dhidi ya masuala ambayo yamefanyika. Tuna ushahidi wa kutosha kuhusu hili swala. Hataki kumzulia mtu. Chama cha Mapinduzi ndio walipata haya madhara, lakini yote ulipita, bado wilaya yetu ya Wete na wataka wananchi wake waishi kwa amani, kwa upendano, na hali tumeidhibiti kabisa, na watu wataishi vizuri kabisa. Tumedhibiti na maisha yanaenda, na hatua zimeanza kuchukuliwa, ni pamoja na kupata hivyo vielelezo, kumtafuta huyo mtuhumiwa ambaye sasa hivi alikuwa ni mstaafu wa KMKM ambaye alifukuzwa, huyu sio mstaafu, ambaye alifukuzwa kazi kwa mambo haya haya ya siasa miaka 20 iliyopita. Alikuwa ni mwajiriwa wa kikosi maalum. Alifukuzwa, alitolewa kazi kwa sababu alifukuzwa kwa sababu haya ya mambo ya kisiasa. Naye ni katibu wa tawi la Kosovo Kangagani.
Jina langu naitwa Harusi Binti Saidi Sulemani, naibu waziri wa afya. Jambo hili lililotokea kwa kweli limetusikitisha sana, la kupigwa kwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi katika kijiji cha Kangagani. Mimi nikiwa naibu waziri wa afya tuliwapokea majeruhi hao watatu katika hospitali ya vitongoji, na tuliwapokea wakiwa katika hali sio nzuri, hususan huyu mmoja Profesa Gogo ambaye yeye alipigwa katika sehemu ya shingo, yeye alikuwa ana bleeding so ndogo, na kwa bahati mbaya aliumia sehemu ya shingo ambapo daktari alithibitisha kwamba panga liliingia katika sentimita nyingi kwenye shingo yake. Sasa jambo hili kwa kweli limetusikitisha sana. Limetusikitisha kwa sababu ni jambo la kikatili, ni jambo sio la kibinadamu, ni jambo sio la kisiasa. Mwanasiasa gani ambaye anafanya jambo kama hili? Hili tunalikemea sana kwa kweli, nikiwa naibu waziri wa afya, lakini pia nikiwa mgombea katika Chama cha Mapinduzi, hili jambo linatusikitisha sana.
Utajisikiaje nikikupa ofa bab kubwa? Ndiyo, ni ofa bab kubwa. Kati ya vile viwanja 500 na sasa vimebaki viwanja 70 tu.
No.
Njoo upate ofa bab kubwa itakayokufanya uokoe Tanzania shilingi 400,000.
2.
Baada ya kulipa 1,800,000 utalipa 1,400,000 tu. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga.
2. Ki.
Kama unatokea Tandika, Gerezani au Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Kutoka Vikindu mpaka kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali. Vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu. Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambalale. Viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50 na unaweza kulipa kwa awamu mbili. Bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wote mnakaribishwa Suyuti Link Tanzania. Kwa mawasiliano piga namba 0693784910 au 0658993090. Wote mnakaribishwa Suyuti Link Tanzania. Timiza ndoto zako.